Unaitwa nani, unapiga simu toka wapi? Juliana nani? Kutoka Kibaha, karibu. Ndio. Ndio. Karibu nabii.
Anasema anasumbuliwa na tumbo miezi miwili.
Tumbo vitu vinatembea mwilini.
Huyu tatizo lake ni siku yake ya kwanza kabisa ya kupata siku yake ya kwanza, yani kuingia kwenye usichana, ndo siku ambalo tatizo lilimwanza.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo alipatwa na tatizo la tumbo siku yake ya kwanza ya kuingia kwenye usichana.
Ala, unamsikia nabii? Aya, okay.
Yani dada Juliana, tatizo ulilonalo liliingia katika mwili wako na katika maisha yako siku ya kwanza ambayo ulianza kuingia katika usichana wako. Yani inamaanisha siku ambayo ulivunja ungo, ndio siku ambayo tumbo la kwanza la kwako la kwanza ndio lilikusababishia hili tatizo. Lakini pia baada ya kuwa wamefanya hili tatizo walikuachia alama. Hii ni alama ambayo wanakuona sehemu yoyote ile unapokwenda na kwa chochote utakachokifanya. Lakini katika umri wako unaokuja, chini ya kitovu utakuwa unasikia kitu kinatembea, alafu kitakuwa kinatuna upande wa kushoto. Yeah. Na ukiangalia alama iliyopo kwako imewekwa sehemu ambayo ni ya wazi kabisa. Ukiangalia kwenye pua yako, upande wa pua wa kushoto, utaona kuna alama kwenye pua upande wa kushoto. Navyoongea na wewe, Roho Mtakatifu ameshaifunua. Hata kama ulikuwa uioni, kuanzia leo utakuwa unaiona. Naam?
Ameiona.
Umeiona? Basi hiyo ndiyo alama ambayo umeweka. Yani hiyo ni alama ambayo ni kama vile kengele, yani ni kama vile sensa ambayo inafanya wanakumonita sehemu yoyote ile unapokwenda, wao wanakuona. Kwa hiyo tarajia kwamba baadaye utakapokuja kufikisha umri wa kuanzia miaka 50 utakuwa unatokwa na damu nyingi sana ambazo zitakuwa hazikati. Na hivyo ndivyo sasa hivi tumbo lako ambavyo limeanza kuwa. Inua juu mikono yako nikuombee. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo agano la kuzimu lililofanyika siku ambayo nilivunja ungo, kuanzia leo halitafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Shika kitovu chako. E Yesu mfalme wa amani, Mungu uketie mahala pa juu palipohusika, na ituma nguvu yako iende kwa mtu ikamponya kuanzia saa hii na majira haya. Amen. Mungu amekuponya. Kesho nipigie simu, hautakuwa na tatizo ulilo nalo tena. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Unaweza kaona, amina. Unaweza kaona huyu, hiyo alama unaweza kaona unaona kama vile ni alama ya urembo, lakini kumbe sio alama ya urembo.
Ndio.
Na sasa kwa sababu unaingia kwenye usichana unaikuta, unaweza ukaimagine kama Mungu amenibariki nina alama fulani au nina kitu fulani ambacho ni amazing kwangu.
Tunasemaga kidoti.
Yes, laki ya kidoti, lakini kumbe ni kitu ambacho wenzako wamekuwekea wanakitumia kwa ajili ya kukumonita.
Okay.
Napokea simu nyingine.
Hello.
Habari?
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Alo, naitwa Besa, natokea Kimara.
Karibu dada Besa.
Asante, nina tatizo, mwanangu alipata ajali mwaka wa 3, sijajua tatizo mpaka leo hajatembea.
Tatizo mama lipo kwenye nyama. Nyama zinashindwa, nyama mle ndani, nyama ni mbichi kabisa.
Halo nabii.
Hata mkienda kwenye x-ray tatizo bado litabaki kuwa ndilo hilo, kwamba kwa nje ukiangalia kwa nje unaweza ukaona kama iko okay, lakini mle kwa ndani kuna usaha ambao una develop kutokea kwenye mifupa.
Bado anahitaji tiba.
Ehe.
Kwa hiyo nimpeleke hospitali au?
Nadhani mimi nitaomba mlete Jumamosi nimfanyie scanning.
Amina.
Nita Jumamosi nimfanyie scanning na nitakushauri sasa umpeleke hospitali gani kama itakuwa ni kwenda hospitalini.
Amina.
Mungu akubariki na kutakia usiku mwema.
Naam, simu ni nyingi nabii. Kuna nyingine hapa. Hello.
Halo,
Unaitwa nani, piga simu toka wapi?
napiga simu kutoka Kijitonyama.
Unaitwa nani? Okay, karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Punguza sauti ya redio yako Juri.
Naitwa Glory.
Punguza sauti ya redio yako.
Aya, sawa.
Karibu Juri sasa.
Glory, naitwa Glory.
Glory, karibu Glory.
Mimi nilikuwa naomba mtumishi aniombee. Mwaka 2018 nilijifungua mtoto wangu wa kwanza, na kabla ya hapo nilifanya vipimo vya HIV nikawa negative, lakini baada ya kujifungua ile siku nimejifungua usiku, nesi alinipima anasema mimi ni HIV negative positive na mume wangu ni negative. Kwa hiyo nikawa nashindwa kuelewa kwa sababu wakati nafanya kliniki nilikuwa mzima na hata kabla hapo nilikuwa mzima na sijawahi kufanya kitu chochote ambacho ni cha tofauti. Sasa nikawa sina amani mpaka leo.
Okay, na mpaka sasa hivi una HIV na dawa unatumia.
Endelea kutumia dawa uje Jumamosi. Swala lako ni mtambuka kidogo, unahitaji kushughulika nalo lisije likaleta mgogoro katika familia.
Nije sehemu gani?
Nadhani wewe uje pale Sinza au uje Jumamosi kanisani.
Sinza Lego.
Yes.
Sinza Lego anapatikana Jumatatu, kwanza Jumatatu.
Jumatatu mpaka Ijumaa anapatikana pale Sinza Lego.
Kwa hiyo naweza kuja kesho au
Hata kesho
Unaweza ukaja kesho au ukaja siku ya Ijumamosi kule kanisani. Na wewe nashauri uje Jumamosi ili niweze kukufanyia vipimo, scanning, niweze kuona mwili mzima.
hiyo Jumamosi nifike Sinza Lego.
Ya usije Sinza Lego, wewe njoo kule kwa sababu wewe sio wa unabii, wewe unahitaji scanning niweze kujua nini kilichomo ndani ya mwili wako.
kanisani.
Nyantira. Sawa, ila sasa sijajua kutoka hapa kufika huko.
Nitaomba tena utapiga hii simu.
Uko sehemu gani?
Niko Makumbusho.
Makumbusho, panda gari za Gongo la Mboto, shuka Banana.
Sawa.
Ukishuka Banana ulizia daladala za Nyantira, utashuka kwenye bango la Nabii Nyakia.
Sawa.
Karibu sana.
Asante.
Ai, nataka sasa kwa ajili, nasimama sasa kwa ajili ya shukrani, kusoma shukrani kwa watu hawa na kuwaombea watu ambao wametuma sadaka zao, watu ambao wametuma sadaka zao leo.
Ndio. Amen.
Ya kuna ndugu yangu hapa anaitwa Halima.
Ndio.
Asante Dalima. Geoffrey Mwakiambiki, ubarikiwe sana na Bwana Yesu.
Amen.
Kuna John Kinulo, ubarikiwe na kuweka kwenye orodha ya watu ambao nitakuwa naenda nao kwenye maombi.
Amen.
Melio Leiza, ubarikiwe na kuweka kwenye orodha ya watu ambao nitakuwa naenda nao kwenye maombi. Trifon Sekao, ubarikiwe na kuweka kwenye orodha ya watu wa maombi. Susan Mbwana, ubarikiwe na kuweka kwenye orodha. Mika Muba, ubarikiwe na kuweka kwenye orodha. Ndugu yangu Alice Achileka, ubarikiwe na kuweka kwenye orodha. Sofia Muhunzi na kuweka kwenye orodha, pamoja na Anthony Kilikaya na kuweka kwenye orodha. Hawa ndio watu ambao vijana wangu kila siku pamoja na mimi tunapokwenda mlimani kuomba, tunakwenda kuwaombea kila siku. Tunakwenda kuwaombea kila siku kwa sababu wanasaidia hiki kipindi kinaendelea kuwa hewani, wanasaidia sisi tunaweza kulipa nauli ya daladala kuja mahali hapa, wanasaidia sisi tunapata chakula, tunashiba, tunaweza hata kuhubiri neno la Mungu, lakini wanatusaidia tunalipa bili za mahali hapa.
Amen.
Kwa hiyo ukituma sadaka yako kwenda namba 0717 05 99 85, basi wewe na kuingiza moja kwa moja kwenye orodha ya watu ambao ni partners wangu wa kudumu kwa mwaka mzima.
0717 05 99 85.
na kuwa ninakuombea. Na sasa hivi kila mwezi nitakuwa nawatumia ujumbe, utakuwa unaona ujumbe unakuja juu umeandikwa Soja Mega, unajua kabisa kwamba huu ni ujumbe ambao unatoka moja kwa moja kwa Nabii Nyakia.
Amen.
Lakini pia nimepata message nyingine kutoka kwa ndugu yangu anaitwa Juma Masaganya.
Amen.
Juma Masaganya, ubarikiwe sana na Bwana Yesu. Nikusii wewe ambaye unahitaji huduma ya kinabii, unahitaji huduma ya maombezi, umechoka sana, pengine umekata tamaa, njoo kesho pale Sinza Lego na kuwepo pale kuanzia saa 3 za asubuhi. Kuanzia saa 3 za asubuhi, lakini wasaidizi wangu wanafika pale kuanzia saa 2 za asubuhi na hudumu pale kuanzia muda huo wa asubuhi mpaka saa 12 za jioni, na kwa bado niko pale tunatoa huduma. Ninakusihi sana, umeendelea kuteseka, umeteseka sana, inawezekana umeendelea vya kutosha, lakini hebu jaribu sasa kuja huku. Njoo ukiwa na imani yako kwamba napokwenda na kwenda kuonana na Nabii Dr. Nyakia na Mungu aliye ndani yake atakwenda kunitendea. Mimi sina chochote kile cha kukufanyia, sina uponyaji kwa ajili yako, sina nguvu yoyote kwa ajili yako, bali nguvu za Mungu yule aliye ndani yangu ndiye atakayekuwa na mamlaka ya kuona ni nini ambacho anaweza akatenda kwako kulingana na mahitaji yako, kulingana na uhitaji ulionao, kulingana na udhaifu ulionao.
Amen.
Kama Mungu ameweza kuwaponya watu walioko Ulaya, watu wako nchi mbalimbali, kama Mungu ameweza kuwaponya watu ambao wamekuwa maskini sasa hivi wamekuwa ni watu wa baraka, kama Mungu ameweza kurejesha ndoa za wale zilizokuwa zimeharibika, kama Mungu ameweza kuwapa watoto wale ambao walikuwa wameshakata tamaa kabisa, naamini kabisa kwamba hii ni saa yako, huu ni wakati wako na haya ni majira yako. Tuonane kesho pale Sinza Lego kuanzia asubuhi mpaka majira ya jioni. Kabla haujaja, piga simu kwanza ili uweze kupewa maelekezo ya jinsi ya kufika pale na utaratibu tulionao pale, jinsi ya kuwahudumia watu. Lakini niendelee kukusihi wewe ambaye uko tayari kwa ajili ya kuja kula chakula cha neema, chakula cha uponyaji, chakula cha baraka, chakula cha kuvunja minyororo ya kuzimu. Ni chakula ambacho nitakipikia madhabahuni. Yaani chakula hiki ninakipikia mimi mwenyewe madhabahuni, na ninakipakua kutoka pale madhabahuni kuja kwenye sahani yako.
Amen.
Kuja kwenye sahani yako.
Amen.
Kwa hiyo mimi mwenyewe pamoja na watumishi wa Mungu nitakao kuwa nao pale, akiwepo Pastor Lesa, Pastor Celine, wakiongozwa na mimi mwenyewe, lakini pia watakuwepo wachungaji wasaidizi ambao atakuwepo Pastor Lucas Samson, atakuwepo Pastor Onan, atakuwepo Pastor Alex Anthony, wote watakuwepo wakiongozwa na mwenyekiti wetu mzee wa hekima Joseph Mato, lakini pia tutakuwepo na baba yetu mlezi pale mzee Chingota atakuwepo mahala pale, lakini pia tutakuwepo na mama yetu Nisalile, atakuwa tayari ameshafika, yuko sasa hivi safarini kutoka Mbeya anarejea Dar es Salaam, maalum kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tukio hili linakwenda kufanyika kwa ufasaha mkubwa sana. Kwa hiyo wewe ambaye unatarajia kuja kwenye chakula hiki, tafadhali sana usije ukasema mimi sikupewa chakula. Tuma ujumbe wako moja kwa moja kusema, kama unakuja na mtu mwingine sema nabii, mimi nakuja na watu wawili, au nakuja na watoto watatu, au nakuja na mtoto mmoja, ili tuweze kukuwekea nafasi maalum kwa ajili ya wewe kukaa na kuweza kupata chakula. Chakula kinahitaji unakipata ukiwa umekaa. Mungu akubariki sana wewe ambaye umetuma sadaka yako na wewe ambaye unaendelea kutumia sadaka. Flora Mbaule, sadaka yako imefika. Mungu akubariki. Sasa napiga magoti kuwaombea wale ambao mnanitumia sadaka saa hii. Tuma sadaka yako kwenda namba 0717 05 99 85.
0717 05 99 85.